KASI Media. Wow.
Tumemchagua Jackie kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ni smart, ni mtu ambaye ni smart guy. Lakini pia tumemchagua Jackie kwa sababu tunaamini sana kwenye kazi yake ambayo anaifanya, kwa sababu ukiachana tu na kuchekesha, lakini sisi tunaichukulia ile anayoifanya ni kazi kubwa. Lakini pia tunaamini kwamba ana uwezo wa kuchukua jukumu la badala ya kuwa ni Texas mbele, lakini anaweza kusimama mbele yeye na akaweza akaichukua Texas kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kulingana na kazi yake ambavyo anaifanya. Kwa hiyo tunaamini kwenye uwezo wake.
Mkataba wa muda gani?
Mkataba utakuwa unakuwa ni wa mwaka mwaka, na kila mwaka tutakuwa tuna renew. Ya, kwanza sisi hatujawahi kusema kwamba tunafanya hivi vitu, kwa sababu sisi kama Texas tuna miaka miwili kwenye industry. Lakini pia ukiachana na Texas, tumekuwa na Mission Insurance ambao pia amekuwa ni ambassador nafikiri kwa mwaka mmoja pia nyuma. Kwa hiyo sisi bwana, tukiamua kumchagua mtu tunachagua mtu ambaye ni mmoja na tunapambana naye ni mmoja. Kama umejaribu kuangalia sana wale watu wamekuwa wanafanya zile place, lakini ana watu wengi wengi. Huwezi kukuta unaweza kumanage watu wote hao, hapana. Unachagua mtu mmoja, unampa jukumu, analitekeleza vizuri, basi maisha yanaenda vizuri.
Na kwa kuongezea hapo, mimi waita Spiderman wa mchongo. Alafu tena bado tena niende nikasaini mikataba ya mchongo. Itakuwa sio kweli. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi nimekuwa mtu ambaye ninachagua sana watu ambao wa kufanya nao kazi. Of course kile kipindi ambacho Spiderman aliingia mjini, watu walikuja wengi sana. Yaani kama ningekuwa mtu wa kupokea kila mtu, yani ile page ingekuwa imejaa mikataba mingi sana. Lakini hapana, kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimejiwekea ambavyo naangalia vina manufaa kwangu na vile vile, je, mimi kama mimi naweza nikapush hiyo kazi ikaenda kweli. Sio tu unapokea tu mkataba wakati uwezo pengine una au kwa namna fulani haufiti. Mbona kama hapa Bongo Spiderman unipe ubalozi wa pombe. Jamani, Spiderman sasa akilewa atakuwa vipi watu? Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa mtu ambaye naangalia sana watu wa kufanya nao kazi kama nilivyosema, yani kwa miezi yote ambayo Spiderman yupo mjini amefanya kazi na kampuni mbili tu, ambayo ni Vodacom na hiyo kampuni nyingine ambayo ni ya usafirishaji wa mizigo. Texas anakuwa ni watatu. Kwa hiyo watu wangu msio na wasiwasi, mkataba sio mchongo. Bongo Spiderman kapata hela nyingi sana. Wanawake sasa hapo. Yeah.
Mkataba wako haukubali kufanya kazi na kampuni nyingine?
Hapana, hapana, as long as hiyo kampuni nyingine haihusiani na yeah.
Kwanza kabisa tumeona hizo criticism kwa kila mara, yani inajitokeza mara nyingi. Lakini pia tumekuwa very positive kwa kila jambo. Kwa sababu nafikiri ukiachana na kwamba tunamuona kama Bongo Spiderman, lakini tumekuwa kama tunamshauri sana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wakiwa wanakuongelea vibaya ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo sisi tulichukulia kama positive na tukachukua mazuri, tukaacha mabaya, tukachukulia kama ni sehemu ya mafanikio na tukaamini kwamba huwezi kuzuia watu kuzungumza. Lakini wakizungumza hivyo pia na wewe wanakuambia urekebishe kitu gani na ufanye kitu gani. Kwa hiyo sisi tumechukulia positive na tukaamini hizo negativity zitatupeleka au zitampeleka yeye mwenyewe sehemu kubwa zaidi.
Kwa upande wangu, of course hizo critics zilikuwa nyingi sana. Kama hiyo ulozungumzia ya Wema Sepetu. Nipende tu kusema kwamba ilinisumbua kwa kiasi chake, kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kutoka kwa mtu kama yule. Ukizungumzia yule ni icon hapa nchini kwetu, mtu mkubwa sana. So ilinisumbua sana akili, ilisumbua familia, lakini kama alivyosema kiongozi hapa, ushauri ndio kitu ambacho kilinokoa mimi, kwa sababu nilikuwa tayari kabisa nishaanza kulegea Spiderman na news zilishaanza kukatika kila kitu. Na namshukuru sana brother hapo, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunipigia simu na kuniweka vikao, kuniweka sawa, kunishauri kwamba hivi hivi na hivi hivi, haya mambo ndo yanakuwa hivi hivi na hivi na hivi. Mpaka sasa hivi Bongo Spiderman yuko hapa. Na sio kwamba nimeweza kufahamiana naye leo wala jana. Kama nilivyosema, tumeshafanya kazi kwenye kampuni ya bima ambayo ni Mission Insurance. Kwa hiyo yeye anatambua kabisa kwamba mbali na Spiderman Kuna Jack ambaye yuko hivi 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 na hivi, ambaye ni mwanaume kabisa, kwamba jia kwamba ile fresh nini jia. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananitambua sana kiundani. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwake kuniamini mimi na kunipa hii kazi ya kuwa balozi wake kwenye hii Texas Car Wash.
Ungezungumzia mitandao ya kijamii, labda watu wanaweza kuwapata vipi?
Yeah, actually, sisi katika peji zetu tunatumia Texas Car Wash kwa maana Instagram, Facebook, YouTube pia na mitandao mingine yote tunatumia Texas ya Z, sio X au S, ni Texas ya Z Car Wash. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anaweza kutaka kutufuatilia na kujua zaidi kuhusiana na huduma zetu, anaandika tu Texas Car Wash, anaweza kutupata kabisa kiurahisi.